Kigoma ambapo mkuu wa wilaya ya Kasulu Gerald Guninita amemwagiza mkuu wa polisi wa wilaya hiyo na maafisa misitu wa maliasili na mazingira kumchukulia hatua za kisheria mtu yeyote atakayebainika kufanya uharibifu wa misitu katika wilaya hiyo. Mkuu huyo wa wilaya ametoa agizo hilo kufuatia kuongezeka kwa kasi ya uharibifu wa mazingira kunakotokana na ukataji miti kwa ajili ya ujenzi wa makazi ya wakimbizi, ukataji mbao pamoja na uchomaji mkaa. Hapa ni taarifa mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma.
Mwezi Aprili mwaka jana, mkoa wa Kigoma ulianza tena kupokea wakimbizi kutoka nchi jirani ya Burundi na kuhifadhiwa katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu iliyopo wilayani Kasulu, hali ambayo imeongeza kasi ya ukataji miti kwa ajili ya kuandaa makazi na kwenye misitu kwa dhamira hiyo hiyo ya ujenzi wa makazi ya wakimbizi katika kambi ya Nyarugusu na Nduta wilayani Kibondo, pamoja na utafutaji kuni kwa ajili ya mahitaji ya wakimbizi.
Ukataji wa miti katika wilaya yetu umeongezeka hasa kutokana na ujio wa wakimbizi. Miti imekatakata hovyo na pengine bado inaendelea kukatwa, lakini sheria ziko wazi. Mti hata kama ni wa nyumbani kwako umepanda wewe mwenyewe, huwezi kuukata bila kibali. Nyote wataalamu, si mnajua hivyo? Sasa hii miti inayovunwa huko halafu hamuikamati, mmetoa kibali? Sasa agizo langu ni kwamba kuanzia leo ni marufuku kukata miti, iwe ya kupanda iwe ya msituni. Tena ya msituni ndio sitaki kabisa. Na mtu akipatikana na miti hiyo amebeba kwenye baiskeli, kwenye punda, kwenye bodaboda, kwenye gari, vikamatwe.
Pia akatoa maagizo kwa mashirika ya kimataifa yanayohudumia wakimbizi wilayani Kasulu.
UNHCR watafute material nyingine ya ujenzi wa hizo shelter wanazojenga huko, lakini sio miti. Takamata magari yote bila kujali ni la nani. Yawe magari ya UNHCR, kamata, peleka mahakamani. Liwe gari la nani, la madhali lina miti yetu, kamata, peleka mahakamani. Hakuna kumuonea mtu aibu. Yaani UNHCR watafute material nyingine. Hatuwezi kutenda wema sisi wa kuwakaribisha wakimbizi alafu tena watuharibie mazingira yetu. UNHCR ni nani? Ni mamlaka kuu nani? Shirika kubwa. Mbona nchi nyingine hawatumii material hizi za miti? Wanatumia material gani? Kwa nini kwetu? Sasa tukiendekeza hivi vitu watakuja kuondoka hao, lakini tutakaopata hasara ni sisi, na tutaonekana tukitimiza wajibu wetu wa kusimamia mazingira yetu ili yawe mazingira endelevu. Na nataka nitoe angalizo kwa maafisa misitu. Kama nyinyi hamwezi kukamata, mimi nitakamata. Na mshtakiwa namba 1 utakuwa afisa misitu kwa kushindwa kufanya kazi yako.
Guninita ametoa maagizo hayo baada ya kushiriki uzinduzi wa upandaji miti 2500 kwenye eneo lenye ukubwa wa ekari 3.5 la shule ya sekondari ya Moyowosi.
Utunzaji wa mazingira uendane na upandaji miti na uhifadhi wa misitu ya asili.
Jitahidi kwa namna yoyote tuwezavyo, kwa nguvu zetu zote na akili zetu zote, kuweza kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira, kwa sababu mazingira ni uhai, mazingira ni utajiri.
Kwanza tutambue ya kwamba matatizo yanayotokana na ukataji miti ni pamoja na kwamba tunapata mafuriko, matatizo katika ozone layer. Leo hii mvua zinanyesha, mvua za asidi nyingi nyingi ambazo zinapelekea ardhi kuharibika, hata mazao hatupati. Hizo zote ni changamoto zinazotokana na nini? Na ukataji wa miti kiholela ili kwa kutafuta mikaa.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.